Ana nidhamu na mtu. Nidhamu ya Mungu hafanyi chochote chochote duniani bila kukuambia. Kwa sababu sasa mtu hana nidhamu na Mungu, huyo mtu anaanza kupita kwenye mapito magumu, kwa sababu huyo mtu hana nidhamu kwa Mungu. Lakini Mungu ana nidhamu na mtu, na nidhamu yake hatafanya chochote pasipo kukujulisha wewe. Hiyo lazima ujue. Amen. Watoto mnisikie, nikipata nakuja kufinya. Nidhamu ya Mungu. Unaweza kujiuliza sasa, kwa nini ninapita kwenye mapito? Hukuwa na nidhamu na Mungu. Aliposema na wewe ulipuuza ile sauti. Aliposema na wewe ulipuuza ile sauti, ukafanya ya kwako, ulipuuza. Kwa hiyo tunaangalia nidhamu ya Mungu kwa mtu. Amen. Tusome kile kitabu, naomba tuanze na kile kitabu cha Yohana sura ya 6. Yohana sura ya 6 ule mstari wa 62 na wa 63. Kitabu cha Yohana sura ya 6, sura ya 6 ule mstari wa 62 na wa 63. Neno la Mungu linasema, itakuwaje basi mwonapo mwana wa Adamu akipaa huko alikokuwako kwanza? Hii ni damu. Itakuwaje basi? Ni damu ya Mungu. Mwonapo mwana wa Adamu akipaa huko alikokuwako kwanza. Roho ndiyo itiayo uzima, ni damu ya Mungu. Roho ndiyo itiayo uzima. Ehe. Mwili haufai kitu. Alafu maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Hii ni nidhamu ya Mungu kwa mwanadamu. Ni nidhamu ya Mungu kwa mwanadamu. Ni nidhamu ya Mungu kwa mwanadamu. Ukisoma kitabu cha Amosi 3, Amosi 3 mstari wa 7 na wa 8, sikiliza kwa makini. Amosi 3 sura ya mstari wa 7 na wa 8, sikiliza kwa makini. Hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Hakika huyu ni Mungu, na tunaangalia nidhamu ya Mungu kwa mwanadamu ama kwa mtu. Anasema hakika, hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Wewe ni mtumishi na wewe ni nabii wa maisha yako. Shida, watu wengi wanataka watabiriwe, hajitambui. Unatakiwa ujitambue, wewe ni mtumishi na ni nabii. Wewe unayeniangalia ama unayenisikia ni nabii na ni mtumishi wa maisha yako. Na kama wewe ni mtumishi na kama wewe ni nabii, Mungu anasema hatafanya chochote pasipo kuwafunulia watumishi wake na manabii siri yake. Hatafanya chochote kabisa. Ni damu ya Mungu kwa mtu. Ni damu ya Mungu kwa mtu. Swali lililoko kwako sasa, kwa nini napita kwenye hii hali? Hauna nidhamu.
Ndio unakufanya usiwe na nidhamu na Mungu huu mwili, kwa sababu ni wa udongo. Nidhamu ya Mungu kwa mtu. Hata leo mwanafunzi anapofeli, si kwamba ni kusudi la Mungu mwanafunzi kufeli. Hakuna. Hivi mnajua hakuna? Hivi fikiri babu yako amekufa maskini, na wewe unakufa maskini, bibi amekufa maskini. Sasa jiulize, je, ni mpango wa Mungu watu hao waishi hayo maisha, afe hana kitu, na mimi nakuja naishi kwa shida, sina kitu? Ni mpango wa Mungu. Anasema hakika Bwana Mungu hatafanya jambo lolote lolote. Hapa nilikuwa nachekaga kwa sababu mtu anakuambia, mtumishi, hii shida iondoke. Mungu alishakutahadharisha kabla hiyo shida haijaja, wewe ukaipuuza hiyo sauti. Alishasema na wewe ukaipuuza kwa sababu una yako. Na Biblia inasema iko njia ionekanayo kuwa ni sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni mauti. Sasa kama Mungu ana nidhamu na mwanadamu, wewe nidhamu yako ikoje? Hapa sasa ndio mgomo. Kuna watu hawana nidhamu hata kwenye biashara yao. Biashara ni ya kwako, lakini hauna nidhamu nayo. Wenzako wanaamka saa 11 kupika chapati kwa sababu wanajua saa 12:30 wanafunzi watakuja kununua. Wewe unaamka saa 3, alafu unasema mtumishi, niombee Mungu anibariki. Una nidhamu na biashara yako? Mtumishi, niombee Mungu anibariki. Atakubarikije? Utakula hiyo nani, baada itanunuliwa, utakula. Baadaye unasema mtumishi, mtaji umeishi. Haukuwa na nidhamu. Kazi ni ya kwako, lakini hauna nidhamu nayo. Mwenzako ameamka saa 11 anafanya biashara, wewe unaamka saa 3 unaenda kufanya biashara. Nakwambia hata tukuwekee mafuta ya pembe, tukuwekee yake na tuweke mikono yote, tuwaite wahubiri wakubwa duniani, hautoki. Hauna nidhamu. Nidhamu ya Mungu kwa mtu. Hakika Bwana Mungu atafanya jambo lolote pasipo kuwajulisha watumishi wake. Nidhamu ya Mungu. Nidhamu ya Mungu anasema na watoto wako wote watafundishwa na Bwana, alafu na amani yao itakuwa ni nyingi. Lakini wewe huwatunzi hao watoto katika misingi ya kimungu. Nidhamu ya Mungu kwa mtu. Nidhamu ya Mungu kwa mtu. Yaani wewe mwenyewe kama Mungu ana nidhamu na wewe hauna nidhamu na kile unachofanya. Nilipoanza kuitafakari ikanigonga na mimi. Haikuniacha. Nikasema, mbona mimi namo nipo? Nidhamu ya Mungu. Unanielewa? Nidhamu ya Mungu kwa mtu, hafanyi jambo lolote. Kwenye kitabu cha Waefeso, tutarudi hapo. Kitabu cha Waefeso sura ya kwanza mstari wa 15 tusome mpaka ule wa 18. Kwa sababu hiyo mimi nami tangu nilipopata habari za imani yenu katika Bwana Yesu na pendo kwa watakatifu wote, siachi kutoa shukrani kwa ajili yenu, nikiwakumbuka katika sala zangu. Mstari wa 17, nataka hapo uone. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Nidhamu yake.
Hivi mmenielewa? Mungu anasema, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima, awape ninyi. Hakika Bwana Mungu hatafanya jambo lolote pasipo kuwajulisha watumishi wake manabii siri yake. Awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Awape roho ya hekima na ya ufunuo. Kuna roho ya hekima na kuna roho ya ufunuo. Kufunua kile ambacho ni cha siri, kufunua nidhamu ya Mungu kwa mtu. Mungu hafanyi jambo lolote pasipo kukuambia. Hafanyi. Hafanyi. Na nimegundua, na nilifikiri sana nikagundua kwamba Mungu anaangalia una nidhamu na kile unachokifanya ili akubariki. Mungu anaangalia. Kama wewe ungekuwa unapika mandazi, uliamka saa ngapi? Saa 3. Na wanafunzi wanaenda saa 12 kamili. Mwenye nidhamu na biashara yake akiamka saa 10, saa 11, saa 12 wanafunzi wanagonga, alafu wanakuta mandazi tayari. Wewe una hamu, nakuambia wateja wote wataenda kwa yule anayeamka mapema, maana ana nidhamu na kazi yake, ana nidhamu na biashara anayoifanya. Wewe angalia wanaofunguaga duka mapema, unakuta hilo duka lina wateja, si kwa sababu nyingine, yule mtu mwenye hiyo biashara ana nidhamu na hiyo biashara yake ni ya kwake, lakini ana nidhamu nayo. Sasa kwa sababu eti ni ya kwako, unafungua saa unayotaka, hauna nidhamu na biashara yako, ndio maana ni maskini. Yaani ni ya kwako, lakini hauna nidhamu. Eti kwa sababu ni ya kwako unaamka. Angalia watu wenye nidhamu na kile wanachokifanya, kama hautawahi kumuona ana ni maskini. Huwezi kuona, huwezi kuona kamwe, huwezi. Siku moja mtumishi mmoja anasema, mimi nikifika saa fulani na hakikisha nimefika ofisini, alafu nikifika ninakaa. Anasema lazima nikipende kile ninachokifanya, kwa sababu ndiko Mungu atakaponibarikia. Sasa anaenda akimbia kwenye ofisi, hamna watu, hamna watu. Anasema najua watakuja wenye mahitaji. Anasema najua watakuja watu wenye mahitaji wanaohitaji Mungu. Na watu wanaanza kuja kwa sababu mmoja mwenye nidhamu. Sasa leo mwanadamu hana nidhamu na Mungu, ila Mungu ana nidhamu na mwanadamu. Mwanzo 6:13 Biblia inaweka wazi, nazungumza nidhamu ya Mungu kwa mwanadamu. Mwanzo 6:13. Mwanzo 6:13 neno la Mungu linasema, Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele zangu, kwa sababu wameijaza dunia dhuluma, basi nitawaharibu pamoja na dunia. Nidhamu ya Mungu. Mungu anasema na Nuhu, mwisho wa kila chenye mwili umekaribia, umefika. Anamweleza hafanyi chochote. Yaani, unanielewa kidogo? Mungu hafanyi chochote. Yaani hivi, wewe kuolewa, Mungu alisema na wewe, lakini kwa sababu una mambo mengi ukaipuuza ile sauti, ukawa na sauti zako unazojua. Ya Mungu kwa mtu. Hata wewe unayetaka uolewe, wewe unayetaka.
Sasa subiri kama utaolewa. Kwa sababu umempangia Mungu, lakini Mungu ameshakupangia aina ya huyo mume. Na hakupi kitu ambacho sio sahihi, atakupa kitu kilicho sahihi. Mungu kamwe hawezi kukupa kitu kibaya hata siku moja, hawezi kukupa. Wewe ndio unatafuta kitu hicho kibaya, wewe ndio unatafuta. Angalia nidhamu ya Mungu kwa mtu. Anamwambia Nuhu, anasema na Nuhu, anamwambia Nuhu, angalia, anamwambia Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele zangu, kwa sababu wameijaza dunia dhuluma, basi nitaharibu pamoja na dunia. Yaani huyo mtu pamoja na dunia ataharibiwa, yeye ataharibiwa na dunia pia itaharibiwa. Anamwambia Nuhu, asema naye, wapi Mungu aweke neno lake, wapi Mungu aseme hivi, katika Tanzania kuna mmoja yuko ambaye siwezi kuiangamiza Arusha ama Tanzania bila kumwambia huyu. Ni damu ya Mungu. Wakati anaenda Sodoma na Gomora kuiangamiza, akasema hivi, nimfiche mtu anayenipenda, mtu ambaye atawafundisha watoto wake. Je, nimfiche? Hapana. Akaenda kumweleza Ibrahimu. Ibrahimu kwa sababu alitaka Mungu airehemu Sodoma na Gomora, akaomba maombi, je, wakiwepo 50 utaangamiza? Mungu akamwambia sitaangamiza. Naona wakati ule Mungu amemwambia Ibrahimu, wangekuwepo hata hao 50, si ningeacha tu, si wangeomba tu, nisingeenda. Ni damu ya Mungu. Anaenda Sodoma, lakini anasema simfichi Ibrahimu jambo hili, nitamwambia, nitamwambia. Yaani hata wakati ndoa yako inataka kuvunjika, Mungu alikuambia na akakupa namna ya kuomba, kwa sababu una sauti nyingi inayokujia kwenye masikio yako hukusikiliza. Sasa leo mambo yameharibika. Yameharibika. Unaomba Mungu abadilishe ndoa, habadilishi. Ulipuuza ile sauti, ulitetea majira ambayo ulitakiwa uombe yako. Kuna mambo mengi sana. Na ndio maana kuna watu ambao walielewa shida ndio wakaokoka, ndio wakapunguza mambo, wakamweka Mungu mbele, wanaanza kutafakari Mungu sasa. Ni damu ya Mungu kwa mtu. Hafanyi chochote duniani, chochote bila kukuambia, na hakuna kitu cha bahati mbaya kinachomfikia mwanadamu hata siku moja. Ni damu ya Mungu. Anasema Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele zangu, kwa sababu wameijaza dunia dhuluma, basi nitawaharibu pamoja na dunia. Anasema Nuhu aone Nuhu atafanyaje. Alafu baada ya kusema naye akamwambia sasa, kumbuka Mungu anapotaka kukueleza jambo anataka akupe na namna ya kufanya, akupe mbinu. Baadaye anamwambia Nuhu, sasa tengeneza safina, kwa sababu hafanyi chochote. Mungu anafanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, hafanyi kazi mwenyewe. Hivi mnanielewa? Mungu anafanya kazi na nani? Anafanya kazi na pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema. Anafanya kazi na hao watu. Swali linakuja, mwanadamu ana nidhamu kwa Mungu? Kama ana nidhamu kwa Mungu, huyu mwanadamu ana nidhamu na kile anachokifanya? Na wewe mwanafunzi, wanafunzi mpo? Mbona sauti ya Yesu darasani ukipiga kelele kama Pasipo kuwajulisha watu wake. Mimi huwa ninaamini kwamba Mungu lazima aniambie kinachoendelea kwa habari yangu mimi na kwa habari ya kanisa ama kwa taifa. Hiyo ndio ninaamini, hanifichi. Kwa nini? Anafanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema. Kama anafanya kazi pamoja na wale wampendao, maana yake lazima huyu mtu anayefanya kazi na Mungu lazima awe na mema. Lazima Mungu akupatie mema tu, hiyo ni lazima. Sasa kama Mungu anafanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, je, swali linakuja, anafanyaje kazi na yule aliyelogwa? Amelogwa huyo mtu, amelogwa. Paulo akasema, enyi Wagalatia msio na akili. Si kwamba hawana akili, wana akili. Ni nani aliyewaloga? Ni nani aliyewaloga? Unajua alikuwa anafuta kwa sababu wamelogwa hata kwenye biashara yao wanaifanya, hata kwenye kazi wanayoifanya wamelogwa. Wamelogwa. Kama wewe kwenye biashara yako unataka wateja waje, watakujaje kama mwenzako unalala saa 2, saa 3? Unaenda kwa sababu kazi ni ya kwako, unaenda tu. Si ya kwangu, nani ananisemesha? Uwe na nidhamu na hiyo kazi unayoifanya, utaona matokeo katika jina la Yesu. Kama Mungu aliyekuumba, unajua ilifika mahali Mungu akasema na tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu. Maana hiyo ni nidhamu kwamba naona ili tufanye kazi pamoja na watu lazima tuwafanye hao watu wawe na sura yetu na wawe mfano wetu, ili wakatawale, ili wakalime, ili wakafanye biashara, lazima wawe na sura yetu. Kumbe ili uwe na sura ya Mungu lazima Mungu akuambie cha kufanya, kwa sababu hafanyi hicho bila wewe kukueleza. Umenielewa? Ampendi kabisa yani. Mnapenda? Tunaangalia Mungu ni damu ya Mungu kwa mwanadamu. Amen. Sasa mtumishi kuhubiri baada ya kumaliza kwa habari ya watoto, na Biblia inaweka wazi kabisa kwamba Kristo ni mtangulizi katika nini? Katika yote. Katika yote. Ilikuwa 2008 kama sikosei, alikuwepo mtoto mmoja. Nilimwambia yule mtoto ni mdogo sana, nikamwambia ukifika shuleni sema Mungu nisaidie niweze kuelewa kile ambacho mwalimu ananifundisha. Nikamwambia kila siku wewe ukiingia we sema hiyo tu. Mimi nikasahau. Anaingia kwenye mtihani, anamwambia Mungu nisaidie niweze kuelewa. Kila siku. Mwishoni nimesahau, yule mtoto anakuja anasema, mtumishi, nimepata 100, 100, 100, 90, 95, 100. Nilishangaa sana. Nikasema nini sasa kimemrudisha leo aje kunieleza kile alichokipata nini? Sasa kuna watoto ambao Mungu amewawekea vitu vya kusaidia taifa, lakini wazazi wamejisahau kutokuwalea wale watoto katika maadili ya kimungu. Hao watoto wanajua katuni. Katuni wanajua, mikanda ya vita wanaelewa vizuri. Waeleze, yani waeleze, wewe waeleze tu movie fulani inaitwaje, wanaelewa sana. Na Si hata angeenda kuzurura, anaangalia katuni. Anaenda shuleni, badala ya kuangalia zoezi lililopita walijifunza nini, wao wanahadisiana ile katuni, unajua ili paa. Alafu unasema mtumishi, mtoto wangu hana akili. Hana akili kwa sababu wewe mwenyewe hujamfundisha njia. Wewe hauna nidhamu na huyo mtoto, ni wa kwako, hauna nidhamu naye. Mnataka niwaambie maneno gani? Laini laini. Yeremia aliambiwa bana, sisi tuwaambie maneno laini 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 laini. Ndio hivyo. Yaani wewe kama Mungu ana nidhamu na mtoto wake, wewe una nidhamu na mtoto wako? Hebu tuongee kitu tu, kitu cha kawaida. Kwa mfano, wewe unawapeleka watoto wako hata kwenye ibada ya Sunday school. Unawapeleka. Yaani hata sasa hivi nikisema kwa uaminifu kabisa, watu wanyanyue mikono yao juu wanaopeleka kiukweli labda asilimia 25, 75 hewa. Kwani yaani ukimkuta tu mtoto wewe mwalimu utanikoma. Sijui nani katuloga. Hatuna nidhamu na watoto wetu, kwa sababu neno la Mungu linatuweka wazi. Tumeona nidhamu ya Mungu kwa mtu. Wewe nidhamu yako ni nini? Nakumbuka Dokta alisema kipindi fulani, alisema ya kwamba mwanafunzi ama mzazi, hakikisha unamsomea mtoto wako maneno kila siku, hata kama haelewi, wewe msomee, atakuja kuelewa. Na kuna kipindi mtumishi wa Mungu pia Mama Leo alifundisha kwamba Wayahudi wanafundisha watoto wao kuanzia wakiwa na miaka 3 wanafundishwa Torati. Sisi watoto wetu tunawafundishaje? Sisi tuna nidhamu? Hatuna nidhamu. Sasa mabadiliko ya kweli, mafanikio ya kweli, watoto kuwa na akili, ni lazima mimi na wewe tuwafundishe, tuwe na nidhamu na hao watoto, tuwe na muda wa kusema nao kwa habari ya neno la Mungu, alafu kwa habari ya wao kusoma kwa juhudi, huku wakimtanguliza Mungu kwenye elimu yao. Utaona taifa nzuri sana. Hautaiona tena tunatoa madaktari kutoka kule nje, hapo anakuja kututukana huko kwenye nchi yetu. Wajinga tu, kwani mmesoma? Si ndio tumesoma? Yaani unakuta daktari bingwa labda anakuja kufanya kitu fulani, yuko Marekani ndio ajulikana, atoke kutoka Marekani ama India aje Tanzania akusaidie. Sisi tumekaa, nani katuloga? Hatuna nidhamu na Mungu. Mmenielewa? Nidhamu ya Mungu. Danieli 9 mstari wa 22. Kitabu cha Danieli 9 mstari wa 22. Kitabu cha Danieli 9 mstari wa 22. Neno la Mungu linasema, umefika? Inasema hivi: akaniagiza, akaongea nami, akasema, E Danieli, nimetokea sasa ili nikupe akili upate kufahamu. Nidhamu. Huyu ni malaika anazungumza na Danieli. Anasema akaniagiza. Huyu ni Mungu amemwagiza malaika, akaniagiza, akaongea nami. Alipoongea Mungu na huyo malaika, anasema, E Danieli, nimetokea sasa ili nikupe akili upate ufahamu. Maanake Danieli wakati ule alikuwa katika hali ya utulivu. Mara nyingi Biblia inasema ya kwamba kwenye Methali 20 kwa Methali 16:20 anasema atakaye tafakari neno ndiye atakayepata mema, atakaye tafakari. Sasa mara nyingi watumishi wa Mungu wanasisitiza watu kutafakari neno, watu kulikiwa neno. Sasa kule kutafakari ndio unatengeneza nafasi nzuri ama muunganiko mzuri na Mungu, ili Mungu aseme na wewe, ili Mungu aseme na wewe, na akisema na wewe akupe kitu cha kufanya, akuambie ninatokaje, utatokaje kwenye hiyo shida. Umenielewa? Ndio maana mara nyingi huwa nasema kuna watu wanapenda kutabiriwa. Basi kama unapenda kutabiriwa, ukitabiriwa utapata gari nyekundu. Muulize huyo nabii, gari nyekundu napata kwa njia gani? Sina kazi, naipataje? Akikwambia nina Mungu atakupa ghorofa, mwambie hiyo ghorofa napata kwa njia gani? Sina kazi. Ungekuwa na kazi utasema nafanya kazi kwa juhudi zangu zote nijenge ghorofa, lakini huna kazi, alafu wewe umeshangilia ule unabii, utapata wapi? Sasa unasota sasa, gari nyekundu, umekaa hapo nyumbani umelala, mtumishi niombee, wewe umekanyaga blanketi. Danieli, Mungu anamtuma malaika, anatumwa, alafu anaambiwa nimekuja nikupe akili ufahamu, ama upate ufahamu, akili upate ufahamu, nimekuja kukupa akili. Sasa leo tunapoomba ama mtumishi anapokuja, maana yake lazima tuwe na nguvu na akili ya kukaa na hili neno. Tutaona mabadiliko makubwa katika maisha yetu, katika elimu yetu, katika watoto wetu. Tutawafurahia watoto wetu, hawatakuwa mzigo, na tutakuwa na taifa nzuri hujawahi kuona duniani kabisa, hujawahi kuona. Umenielewa? Tutakuwa na taifa nzuri sana. Tukienda kwenye kitabu cha Yohana 15 ule mstari wa 15, naenda kumalizia, maana nataka uelewe hii. Kumbuka tunaweka msingi, hili ni neno la msingi. Amen, ni neno la msingi. Kitabu cha Yohana sura ya 15 mstari wa 15, neno la Kristo linasema, siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake. Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake, lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Angalia, nidhamu, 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 nidhamu. Hafanyi chochote chochote. Uko tayari sasa Mungu aanze kusema na wewe upya? Utakuwa makini. Maanake hata kwa habari ya kufa haufi. Hivi mnanielewa? Haufi. Ukisoma kitabu cha Ayubu, ukisoma Ayubu 33 mstari wa 14, sikiliza, nidhamu ya Mungu, tunaangalia nidhamu ya Mungu kwa mtu. Ayubu 33:14 na 15 ama na kuendelea. Kwa kuwa Mungu hunena mara moja na hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali. Mungu ananena na mtu ajapokuwa mtu hajali. Anasema ananena mara moja na mtu, anasema na si mara moja, hata mara ya pili, ijapokuwa huyu mtu hajali. Ni damu ya Mungu. Kwenye Yohana anasema siwaiti tena watumwa, mimi Mungu nawaita rafiki. Rafiki, wewe ni rafiki wa Mungu. Wewe si mtumwa, ila utakuwa mtumwa kama wewe utaendelea kutembea katika hali uliyo nayo, katika hali ya hivi. Ukiamua kujiwekea nidhamu, lazima Mungu aje kwako. Yaani wewe mwenyewe umekuwa na nidhamu, unawafundisha watoto wako vizuri, unafundisha kama ni biashara yako unafungua kwa wakati. Watu wanajua kabisa saa 1 kamili hardware fulani iko wazi, naenda pale kununua material, haendi sehemu nyingine, kwa sababu kuna mtu mwenye nidhamu na biashara yake, ataenda pale. Utakosa wateja, utaombaomba, hautaombaomba katika jina la Yesu, kwa sababu una nidhamu na kazi yako unayoifanya. Anasema kwa kuwa Mungu hunena mara moja na hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali. Katika ndoto Mungu anasema na wewe, katika maono Mungu anasema na wewe, kwa sababu unajiuliza hivi sasa, kama Biblia inasema hakika Bwana Mungu atafanya jambo lolote bila kuwafunulia watumishi wake na manabii siri yake. Je, anasema na mimi kwa njia gani? Katika ndoto Mungu anaweza akasema na wewe. Katika maono Mungu anaweza akasema na wewe. Je, unayatii? Hapa ndipo watu wengi wanakorogeka, hapa kwenye ndoto na katika maono. Ndio hapo wanachanganyikiwa. Watu wengi wamechanganyikiwa hapo kwenye ndoto na maono. Ukitaka ujue ndoto ya shetani, hakikisha unasoma Biblia ili ujue walioota kwenye Biblia wameota ndoto kama hii. Hivi kwenye Biblia kuna nani aliyeota anakula chakula? Mimi sijaona. Umeona? Mimi sijaona. Ameota ndoto. Maanake moja kwa moja unajua ya kwamba hili ndoto ni ya shetani, utajua. Kwa mfano unaota nyota zinakuinamia. Nani kaota kwenye Biblia nyota inamuinamia? Eh? Huoni hiyo ndoto ni ya Mungu anasema na wewe? Eh? Kwa hiyo ndoto ukitaka kutafsiri ndoto, hakikisha ndoto uliyoota kama haiko kwenye Biblia, hakuna aliyewahi kuota ndoto ni ya shetani. Sasa utalielewa kidogo. Sasa anasema katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito kwa ajili yako watu, katika usingizi kitandani. Kwa nini Mungu aseme na mtu kwa katika ndoto ama kwenye maono wakati mtu amelala? Kwa sababu huyu mtu kwanza, huyu mtu Mungu anaposema na wewe wakati wa mchana ni usumbufu mtupu. Maana kwanza anajisumbua, anasema na wewe, anakuambia usipande hii gari, usifanye hii biashara, wewe unafanya. Sasa akaona aseme na huyu kwa njia ya ndoto ama kwa maono, wakati usingizi mzito umemjia. Alafu anasema ndipo huyafunua masikio ya watu nidhamu yake na kuyatia muhuri mafundisho yao, ili amwondoe mtu katika makusudi yake. Mungu anasema na wewe, huyu mtu amebeba makusudi yake. Kumbuka, kila mtu amebeba mipango yake. Kama Mungu anataka kufuta hiyo mipango, anataka kuweka mipango yake, anakuja katika ndoto. Anakuja katika ndoto ili akutoe kwenye makusudio yako, ili akutoe kwenye ile biashara uliyotaka kuifanya, akuambie fungua hii biashara, usifanye hii biashara, fuga, usifuge kuku, ama lima, usifanye hii biashara. Utashangaa ukisikiliza ile sauti ya Mungu aliyesema na wewe, unaenda kulima, unapata unafanikiwa, unaenda kufanya biashara, kwa sababu makusudi uliona umeyaweka pembeni. Ya Mungu ndio yanaanza kufanya kazi. Utaenda mbali, hautang'ang'ana, utafurahia Mungu. Utasema Mungu, nisingekuwa na wewe singekuwaje? Kwa sababu anaposema na wewe katika ndoto, anataka aondoe makusudi au mipango yako ambayo yatakuangamiza, aiondoe hiyo mipango. Umeelewa jamani? Sasa anasema ili aondoe mtu katika makusudi yake na kumfichia mtu.
Kiburi, kiburi, kiburi. Ukiota, yani kwa mfano mchana, si utasema ndoto, lakini usiku Mungu akasema na wewe, hautakuwa na kiburi. Maana kwanza utatafakari hiyo ndoto, utatafakari, hautakuwa na kiburi. Na ndoto na maono, unajua wazee ndio wanaota ndoto, wazee ndio wanaota ndoto. Ndoto ni ngumu kutafsiri kuliko maono. Ndio maana vijana huwezi kuota ndoto. Umenielewa? Kijana hawezi kuota ndoto kwa sababu kwanza hajatulia. Hujatulia, sasa utaonaje ndoto? Kwa sababu ndoto imebeba mafumbo makubwa, ni fumbo ndoto. Sasa waliokuwa wazee wa kiroho wanaweza kupambanua ndoto sasa, lakini kijana wewe utaona maono. Kwa ndoto, ukiona ndoto unapambanua ndoto, wewe mzee uliyeshiba sasa. Umeelewa? Kwa hiyo Mungu, najaribu kuonyesha nidhamu ya Mungu kwa mtu, jinsi ambavyo Mungu anajitahidi, anasema na wewe usife, anasema na wewe usiingie shimoni, anasema na wewe usizame kwenye matope, anasema na wewe ili uinuliwe, lakini kwa sababu ya ugumu wa moyo wako shingo itavunjika. Lakini mimi nakusihi shingo yako isivunjike katika jina la Yesu. Ubebe chapa ya nafsi ya Mungu na utangulize Kristo katika kila eneo katika jina la Yesu Kristo. Hebu simama juu, maana naweza kuongea mpaka nikala muda mwingine. Hebu inua mikono yako juu, sema: Bwana Yesu.